Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wataalam mpaka sasa bado washindwa kupambanua kiini na dhumuni la shambulio kubwa dhidi ya mifumo ya kompyuta chungu nzima kote duniani. Plasta isiyouma inayowasilisha chanjo ya mafua makali yasifiwa kuwa imeleta mafanikio makubwa katika nyanja ya dawa, hasa maeneo ya vijijini. Unadhani unalala ipasavyo? Canada wafanya utafiti kuhusu athari ya kukosa usingizi wa kutosha kwenye ubongo.
Na katika michezo, hatimaye afueni kwa familia za waliofariki katika mkasa wa soka nchini Uingereza. Mahakama yaamua kwamba watu 6 wana mashtaka ya kujibu kufuatia vifo vya mashabiki 96 wa Liverpool wakati wa mechi miaka 25 iliyopita.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Wataalam bado hawajui chanzo na madhumuni ya shambulio kubwa dhidi ya mifumo ya kompyuta duniani kote. Baraza la Taifa la Usalama la Marekani mjini Washington lilisema Marekani imedhamiria kuwawajibisha waliofanya shambulio hilo. Kampuni moja ya Denmark, kampuni kubwa ya mafuta ya Urusi, kampuni ya Kimarekani ya dawa na kampuni ya matangazo ya biashara Uingereza ni miongoni mwa makampuni makubwa yaliyoshambuliwa. Watafiti wa usalama wamegundua sasa kile wanachokiita chanjo ya kuzuia shambulio hilo kuambukiza mashine, lakini hawajapata njia ya kuzuia shambulio hilo kuenea kwenye kompyuta nyingine. Chama Omar Matata anaeleza zaidi.
Dalili za mwanzo zilionyesha nchini Ukraine. Mifumo ya kompyuta haikufanya kazi jana asubuhi. Baadhi ya watu wakijaribu kuchukua fedha kwenye mashine za benki hawakuweza. Hata mfumo wa kuchunguza mionzi ya mwanga katika mtambo wa kinyuklia wa Chernobyl ulisimamishwa kwa muda mfupi. Kiwango cha shambulio dhidi ya mtandao kilikuwa kikubwa mno.
We had the
Shambulio dhidi ya mtandao lilienea hadi kwenye usafiri, mabenki, vyombo vya habari, miundombinu ya Ukraine, serikalini na kwenye sekta ya ushirika pia.
Lakini wakati wa mchana ilidhihirika tatizo hilo halikuwa nchini Ukraine tu, bali lilikuwa likienea kwengineko. Taarifa zilikuja kuhusu makampuni yaliyoathirika Urusi hadi kote Ulaya na Uingereza na pia Marekani. Walikabiliwa na pazia kama hili likiwaeleza wamefungiwa nje ya kompyuta na waliwajibika kulipa fidia ili kuingia tena kwenye kompyuta. Mifumo ya kompyuta ambayo haijastawishwa au kuimarishwa ndiyo kwa kawaida inayoshambuliwa zaidi. Makampuni yaliyoathiriwa ni pamoja na ya mafuta, meli na madawa na kampuni moja ya matangazo ya mjini London. Uzuiaji wa leo wa kompyuta una namna zinazofanana, lakini sio sawa na ule ambao ulilikumba shirika la afya la taifa la Uingereza NHS mwezi uliopita. Na hadi hivi sasa hakuna dalili za kuathiriwa kwa huduma za afya. Wataalamu wanasema kuwa shambulio hili jipya kwa njia nyingine ni la kijanja sana, lakini lengo lake bado ni kuchuma fedha.
Well, ransomware is very
Uzuiaji wa kompyuta kufanya kazi unaathiri sana, kwa sababu washambuliaji wanaweza kukaa majumbani mwao pengine kwingineko duniani na wakafanya mashambulio haya bila wao kuathirika sana. Mara nyingi watapata mamia kwa maelfu ya dola kutokana na shambulio kama hii.
Kiasi cha fidia cha dola 300 kilikuwa kidogo sana ukilinganisha. Baadhi ya watu wanashuku shambulio hilo huenda likawa chanzo cha kutibua mambo zaidi, au washambuliaji wanatoa taarifa ya kisiasa. Baraza la Usalama la Taifa la Marekani lilisema linapeleleza na limedhamiria kuwawajibisha wale wanaohusika na shambulio hilo. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Taarifa kutoka mashariki mwa Syria zinasema raia wasiopungua 30 wameuawa katika shambulio la anga eneo karibu na mji wa Mayadin unaoshikiliwa na kundi la IS. Hiyo ni taarifa ya pili kuhusu mashambulio ya anga kwenye eneo hilo katika muda wa siku mbili. Bado haijulikani nani aliyefanya shambulio hilo. Serikali ya Ethiopia imewaomba wakuu wa serikali ya Saudi Arabia kuwaongezea muda wa kuondoka wahamiaji wasiosajiliwa Saudi Arabia, muda ambao ulimalizika siku ya Jumanne. Waziri wa mawasiliano Negeri Lencho alisema zaidi ya Waethiopia 100,000 wamepata sasa hati za usafiri na wengine 45,000 walirejea nyumbani, lakini kulikuwepo na wengine wengi ambao bado wanataka kurejea nyumbani. Papa Francis anafanya sherehe ya kuteua makardinali watano wapya, wanne kati yao kutoka nchi ambazo hawajapata kuwa na kardinali: El Salvador, Laos, Mali na Sweden. Waandishi wa habari wanasema hiyo inaonyesha nia ya Papa Francis kwa Wakatoliki wasio wengi. Kuna Wakatoliki 45,000 tu huko Laos ambao kardinali mpya alifungwa kwa miaka 3 wakati wa komunisti waliposhika madaraka mwaka 75. Watafiti nchini Marekani wamefanya majaribio ya hali ya juu zaidi kwa binadamu ili kuwezesha matumizi ya mbinu ya sindano ndogo itakayotoa chanjo ya homa ya mafua makali kwa njia isiyokuwa na uchungu. Haina haja kuhifadhiwa katika jokofu na mgonjwa mwenyewe anaweza kujipa chanjo. Mbinu hii inatoa uwezekano wa kubadili jinsi chanjo inavyotolewa kwa wagonjwa katika nchi zinazoendelea. Beryl Wambani ana maelezo zaidi.
Ukweli ni kuwa watu wachache sana hupenda kudungwa sindano. Lakini chanjo zinapeanwa kwa njia hii kama ile ya mafua ambayo husaidia kuokoa mamilioni ya maisha ulimwenguni kote. Sasa wanasayansi nchini Marekani wamefanya majaribio yanayohusisha watu 100 ambapo chanjo ya homa hutolewa kwa njia hii. Inaonekana kama plasta ya jeraha ndogo, lakini ukitizama kwa makini ni sindano ndogo sana zenye virusi vya homa zinazoonekana kutumia darubini. Zinapenya ndani ya ngozi na kuyeyuka mwilini.
The microneedle patch contained tiny needles. It's easily applied to the skin.
Plasta hii ina sindano ndogo sana, hutumika kwa urahisi kupitia ngozi na chanjo hutolewa mara moja.
The vaccine is therefore released immediately afterwards. We have compared in our trial the microneedle patch to a regular influenza shot, and the microneedle patch is great as far as inducing antibodies.
Tumethibitisha katika jaribio letu kuwa mbinu hii mpya ya kutoa chanjo kutumia plasta ina nguvu zaidi katika kuleta kinga mwilini kuliko sindano ya kawaida.
Homa ya mafua makali huua watu kati ya robo na nusu milioni duniani kila mwaka. Watoto wachanga, wazee na wanawake wajawazito huathirika sana kwa mafua. Kama chanjo nyingi, zile za homa zinahitajika kuwa baridi mno hadi wakati zitakapotolewa. Hii huwa vigumu sana kwa vituo vya afya katika maeneo ya vijijini vyenye shida ya kupata umeme.
A game changer that we have here. We have a technology that potentially we could use for not just flu vaccines, but for vaccines more generally.
Hii ni maendeleo mazuri. Tuna teknolojia ambayo tunaweza kutumia kutoa sio tu chanjo za mafua, ila chanjo nyingine nyingi.
We could do away with needles.
Tunaweza kuondoa utumizi wa sindano. Chanjo zinaoonekana kuwa sawa katika nyuzi joto 40 kwa mwaka au zaidi.
The vaccines appear to be stable 40 degrees for a year or more, which is really good.
Kwa hivyo kuna uwezekano huu unaweza kuwa bora zaidi kuliko teknolojia tunayotumia hivi sasa, na hatuhitaji watu wenye mafunzo maalum.
So potentially this could be a lot cheaper than current technology, and you don't need trained staff to administer them.
Watafiti katika chuo kikuu cha Emory na taasisi ya teknolojia ya Georgia wanasema itachukua miaka michache kabla ya mbinu hii kutumika. Watu wengi katika utafiti walisema hawakuhisi maumivu yoyote, lakini kuna baadhi waliathirika baada ya siku chache. Lakini lengo kuu ni kwa watu kuwa na uwezo wa kununua chanjo zao na kuitoa wenyewe. Beryl Wambani, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Wataalam bado hawajui chanzo na madhumuni ya shambulio kubwa dhidi ya mifumo ya kompyuta duniani kote. Marekani imesema itawawajibisha waliofanya shambulio hilo. Watafiti nchini Marekani wamefanya majaribio ya hali ya juu zaidi kwa binadamu ya kufanikisha matumizi ya aina ndogo ya sindano ili kutoa chanjo ya homa ya mafua makali kwa njia isiyokuwa na uchungu.
Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema jeshi lote likiwa na silaha limewekwa katika hali ya tahadhari baada ya magurunedi manne kurushwa kwenye mahakama juu zaidi kutumia helikopta. Akionekana kupitia televisheni ya taifa, rais wa nchi hiyo amelaani kile alichokiita kitendo cha kigaidi. Hakuna aliyejeruhiwa katika shambulio hilo. Mtu mmoja ametumia mitandao ya kijamii kuiita serikali ya Rais Maduro kuwa ya kihalifu. Hata hivyo, wapinzani wengi wa Bwana Maduro wamemtuhumu kwa kutengeneza matukio ya uongo ili kuhalalisha hatua zake za kuwasaka wapinzani wake. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Hermanos, les hablamos de parte del Estado.
Mtu aliyejitambulisha mwenyewe kama inspekta wa polisi Oscar Perez alionekana kwenye video akiwa amezungukwa na watu wengine waliofunikwa nyuso, akijitangaza mwenyewe kuwa muasi dhidi ya Rais Nicolas Maduro. Serikali ya Venezuela inamshutumu afisa huyu wa polisi kwa kuiteka helikopta na kurusha magurunedi mawili katika jengo la mahakama ya juu zaidi. Picha kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha helikopta ikizunguka katika anga la mji kabla ya milio ya risasi na mlipuko mkubwa kusikika. Hakuna taarifa za majeruhi au vifo, na Rais Maduro amesema gurunedi moja halikulipuka. Pia amesema kuwa jeshi limewekwa katika hali ya tahadhari. Kikosi maalum cha polisi kimesambazwa kuwatafuta na kuwakamata watu hao. Tukio hili linafuatia karibu miezi mitatu ya maandamano ya kupinga serikali ambayo yamesababisha vifo vya watu 70, wengi wao walikufa wakikabiliana na polisi. Vurugu za kisiasa zilizuka mwishoni mwa mwezi Machi wakati mahakama ya juu zaidi ilipotoa uamuzi mpya ambao baadaye ulisitishwa, unaojaribu kumwongezea madaraka Rais Maduro na kuvunja bunge, chombo pekee nchini humo kinachodhibitiwa na upinzani. Zawadi Machibya, BBC.
Je, unapata usingizi wa kutosha? Wanasayansi nchini Canada wanazindua kinachotajika kuwa utafiti mkubwa zaidi duniani kuhusu athari ya kukosa usingizi wa kutosha kwenye ubongo. Wanataka mamia maelfu ya watu ulimwenguni kote kufanya majaribio mtandaoni ili kutathmini ukosefu wa usingizi tunaopata unaathiri vipi uwezo wetu wa kufanya kazi. Alex Muridhi anaripoti.
Karibu theluthi moja ya maisha yetu huwa tumelala. Ni muhimu sana kwa afya yetu ya kimwili na akili, lakini tunapata usingizi mdogo kuliko hapo awali. Mtaalamu wa neva kutoka Uingereza Adrian Owen anaamini kwamba hali hii ina athari kubwa kwa ubongo wetu.
Kila siku tunafanya mamia ya maamuzi na kukumbuka mamia ya vitu. Maamuzi magumu kama kununua nyumba au hata kufunga ndoa. Lakini pia tunapaswa kukumbuka mambo mepesi kama tulipoegesha gari au tunachotaka kununua sokoni tukirudi nyumbani. Yote haya yataathiriwa na ukosefu wa usingizi.
Nilijiunga na baadhi ya watu waliojitolea katika chuo kikuu cha Western huko Ontario ili kufanya jaribio la mtandaoni ili kutathmini uwezo wa kukumbuka, kufanya maamuzi na kufikiria ili kutatua maswala. Ili kuonyesha jinsi uchovu unaweza kutuathiri, tulikaa macho hadi saa 10 za asubuhi na kisha kulala kwa saa 4 pekee.
Morning, Fergus. Time to get up.
Kisha tulirudia mtihani tuliofanya usiku uliopita. Kwa wengi wetu, alama zetu zilipungua ikilinganishwa na usiku uliopita.
Really nice.
Lakini Sylvie, ambaye binti zake humwamsha mara kadhaa kila siku, aliongezea alama zake.
Pengine nimezoea kufanya kazi kwa usingizi mdogo sana. Lazima niwe makini pindi tu watoto wangu wanapoamka.
Pia nilifanya mtihani wakati ubongo wangu unachunguzwa. Baada ya kupata usingizi wa kutosha, ubongo wangu ulikuwa ukifanya kazi vizuri. Maeneo ya rangi ya machungwa yanaashiria ongezeko la shughuli katika ubongo, na hii ni picha ya uchunguzi uliofanyika baada ya kulala kwa saa 4 pekee.
Ni wazi sana kuwa shughuli imepungua katika maeneo haya ya ubongo ambayo tunajua ni muhimu kwa kufanya uamuzi, kutatua matatizo na kukumbuka.
Huenda utamaduni wetu wa kuendesha shughuli mbalimbali kwa saa 24 unaweza kuwa na athari kubwa kwa jamii. Utafiti huu unapaswa kuthibitisha kiasi cha usingizi kinachohitajika kwa akili zetu kuwa bora. Alex Mureithi, BBC.
Unaambiwa usiache machao kwa msala upitao. Tunaendelea kuwakumbuka vigogo wa soka Afrika wako wapi hii leo. Tunamzuru Peter Ndlovu aliyefungua njia kwa wachezaji wa Afrika kuingia Ulaya, lakini yeye anawakumbuka kina nani waliomshika mkono kumwongoza.
Time started.
Dai Yusuf atakuwa hapa na habari zake na zaidi katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwa Dayo Yusuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhura. Aliyekuwa mkuu wa polisi nchini Uingereza Superintendent David Duckenfield amefunguliwa mashtaka ya mauaji bila kukusudia ya watu 95 mashabiki wa Liverpool waliofariki wakati wa mechi mwaka 1989. Tukio hilo lijulikanalo kama mkasa wa Hillsborough limekuwa kashfa kubwa zaidi katika michezo nchini Uingereza, ambapo maelfu ya watu walikanyagana na kusababisha vifo katika uwanja uliofurika. Inadaiwa kwamba polisi na maafisa wengine wa uokozi walikosa kuwajibikia ima wakati wa mkasa huo au baadaye, ambapo huenda walibadili matamshi yao kuficha uzembe. Bwana Duckenfield ndiye aliyekuwa kamanda katika mechi hiyo ya nusu fainali ya kombe la FA kati ya Liverpool na Nottingham Forest. Uchunguzi uliomalizika mwaka uliopita ulikuwa umekuta kwamba mashabiki hao walifariki kinyume cha sheria. Sasa ilikuwa inasubiriwa nani wa kulaumiwa. Watu wengine watano pia wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali ikiwemo kuficha ukweli kuhusu kilichotokea hadi kusababisha mauaji bila kukusudia. Naam, tunaingia mechi moto moto sasa katika kombe la mabara hii leo. Utamuona hapo Ronaldo ni mabingwa wa Ulaya Ureno wanakabiliana na mabingwa wa Copa America Chile katika nusu fainali itakayoamua watakaocheza Jumapili kupigania kikombe. Lakini licha ya shutuma nyingi za makosa ya kukwepa kodi na wasiwasi juu ya hatima yake, Cristiano Ronaldo anasemekana kuwa bambam na wala hakutikisika katika uchezaji wake. Mshambuliaji huyo wa Real Madrid ameweza kufunga mabao mawili na hata kutajwa kuwa mchezaji bora zaidi katika mechi zote tatu alizocheza kufikia sasa. Ureno haijawahi kushindwa mechi yoyote ambayo Ronaldo amekuwepo katika orodha ya kwanza tangu mwaka wa 2014. Na utaweza kufuatilia matokeo ya mechi hiyo inayoendelea kwa sasa katika mtandao wetu bbcswahili.com. Naam, katika msururu wetu wa makala za kuwakumbuka vigogo wa soka wa Kiafrika waliobobea kucheza Ulaya, hii leo tunatembelea Peter Ndlovu. Anasifiwa kama Mwafrika wa kwanza kulipwa kucheza soka Ulaya, ambapo alipata fursa kucheza na majina makubwa zaidi. Anazo kumbukumbu za siku zake akivuma na anawakumbuka ni kina nani waliomshika mkono kumuonyesha njia katika taaluma yake.
This is where the big time started.
Peter Ndlovu alikuwa mchezaji wa kwanza kabisa wa Afrika kucheza ligi kuu ya England.
At that time, there were so many black players, if I can say.
Wakati huo kulikuwa na wachezaji wengi weusi, lakini unapoinuka kuwa Mwafrika wa kwanza kuchezea EPL ni kitu nakithamini sana.
But when you stand out to be the first African to play in, then it really means
Ni kitu kikubwa sana kwangu kuwa wa kwanza ligi kuu ya England.
Raia huyo wa Zimbabwe alijiunga na klabu ya Coventry mwaka 1991. Baadaye aliweza kuvichezea vilabu vingine vinne vya Uingereza.
I played alongside great people, and if I say great people, I mean people that have done it, but they were willing to help me.
Nilicheza pamoja na majina makubwa sana katika soka, na nikisema majina makubwa namaanisha wale waliofanikiwa, lakini walikuwa tayari kunisaidia.
One of them stand out, Kenny Sansom, left back Arsenal, left back England, obviously unbelievable, unbelievable.
Mmoja wao namkumbuka sana ni Kenny Sansom. Alicheza beki wa kushoto wa Arsenal na pia England. Mwingine ni kipa Ogrizovic.
You know, goalkeeper Ogrizovic was another one who me.
Alikuwa na ushawishi sana kwangu. Kila tukifanya mazoezi alinikalisha chini kuniambia kuwa unaonekana uko fomu, uko poa sana, lakini unaweza kuimarika zaidi.
After every training, sit down yeah, you still can improve. You are good, but you still can improve. David Beckham, he used to run his socks off. Ryan Giggs, Paul Scholes, and all that.
Wachezaji walionitisha sana ni Beckham, Ryan Giggs na Paul Scholes.
It was again proper players to learn from and admire to say, okay, they're playing for the big team.
Walikuwa matata sana, wakichezea timu kubwa sana pia.
Ndlovu sasa ni meneja wa timu inayoshikilia kombe la klabu bingwa Afrika, Mamelodi Sundowns. Lakini utaamini kuwa jazi yake aipendayo zaidi siyo ya klabu yoyote aliyoichezea.
That I wore with pride.
Hii ndiyo jezi ya timu yangu ya taifa.
Every time I wore this jersey, trembling to do well.
Najivunia sana. Kila napoivaa natetemeka, kwa sababu kuongoza timu ya taifa ni mzigo mkubwa.
I was one jersey, and
Kila kitu kipo mikononi mwako, unachoona ni bendera ya taifa tu.
I can only part with this jersey, present it to my president,
Hii jezi naweza kuipeana tu kwa mtu mmoja, naye ni rais wangu, Comrade Robert Mugabe.
Comrade Robert, Mugabe. This I can give to my president.
Sijui unaweza kumpa nini rais wako, lakini ndio mwisho wa michezo kwa leo. Kwako Zuhura.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo.
Je, unaweza fikiria kuwavalisha watoto wako nguo ambazo umekodisha, nguo ambazo zimevaliwa na familia zingine? Ni mtindo ambao unashika kasi nchini Denmark na maeneo mengine ya Ulaya. Esther Kahumbi anaarifu.
Mavazi tunayovalisha watoto wetu tunaona yana umaalum wake. Kwa hiyo huenda ukashangaa kusikia kuna mtindo ambao unashika kasi nchini Denmark wa wazazi kukodisha nguo ambazo zimetumika. Hilo ni wazo la mwanamke huyu. Kwa miaka 3 amekuwa akiendesha biashara yake ya kukodisha mavazi ya watoto kutoka kiwanda hiki cha kuosha nguo viungani mwa mji wa Copenhagen.
Tulikuwa na biashara nyingine ya duka la jumla, lakini baada ya miaka 10 katika biashara hiyo, tulielewa kuwa haihusu tu kulinda mazingira bali pia kubuni mfumo ambao unahakikisha tunatumia vitu ifaavyo.
Duniani ni 20% tu ya nguo tunazonunua ambazo hutumika tena. Lakini kwa kushinikiza watu kutumia nguo vizuri zaidi, kampuni hii inatengeneza mifuko ya aina hii ambayo ina baadhi ya nguo zinazoshonewa hapa. Washirika wanalipa ada kila mwezi, kisha wanatumiwa nguo kulingana na umri wa watoto jinsi wanavyoendelea kukua. Nguo zenyewe huoshewa hapa, na kwa nusu ya ada ya kila mwezi pia unaweza kununua nguo 6. Lakini wanamlenga nani kwenye biashara hii? Familia hii ni moja ya maelfu ambazo zimejisajili katika muda wa miaka 2 imepita.
Ahead of other nations in that sense, to be concerned about the environment we pass on to our children.
Denmark iko mbele ya mataifa mengine kwa njia hii. Tunahakikisha tunawachia watoto wetu mazingira safi.
Kampuni ni chache ambazo zinakodisha nguo, lakini idadi hiyo inaongezeka.
Watu wamefahamu wazo la upatikanaji badala ya umiliki, iwe ni baiskeli au DVD au hata CD. Unaona watu sasa wanatumia programu kama Spotify. Watu wameanza kususia wazo la zamani la kumiliki vitu.
Mtindo wa sasa wa mavazi umetoa nafasi za kazi katika mataifa yanayoendelea na pia mavazi nafuu kwa watu maskini katika mataifa yaliyoendelea. Lakini inasubiriwa kuona iwapo mtindo huu mpya wa kukodisha nguo utabadilisha mambo au utawavutia wazazi ambao wanajiweza kiuchumi. Esther Kahumbi, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Je, unapata usingizi wa kutosha? Tunaanza naye Ambali Mwendo. Yeye anasema kwa sasa yeye yuko Singida, anasema bana, hapo zamani nilikuwa napata usingizi sana, ila kwa sasa kutokana na majukumu kuongezeka, usingizi bahati nasibu aisee. Abdallah Saidi anasema mimi ni mmoja kati ya wenye hayo matatizo, kulala kwangu mwisho masaa 2 tu. Na Angel Arnold anasema hivi, wanatafiti nini wakati wanajua jinsi utandawazi unavyowakosesha watu usingizi? Unakuta mtu mpaka saa 9 yupo online, atalala muda gani? Duh, ni hatari sana kwa afya zetu. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni yako wewe mtazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi @VenusNyota ujumbe ama Twitter ya BBC. Na hatimaye, hebu tazama namna fulana inavyovutwa hiyo katika uwanja wa mpira. Tizama hapo. Mvutano huu ulitokea wakati timu hizi za Norway zilipotoka sare ya 1-1. Umeona hapo alipovutwa, ambapo mchezaji wa kiungo cha kati wa timu ya Eliteserien Pau Mora alipovutwa mita kadhaa na tizama hapo na Thomas Olsen baada ya kung'ang'ania fulana yake uzuri. Wachezaji wote wawili waliishia kupewa kadi ya manjano. Tizama, yani nakwambia mshari. Sasa mimi sijaelewa kwa nini huyo mwenzake amepewa kadi ya manjano na sio mwenye makosa. Hayo ndio mambo ya mpira.
Sasa tutasemaje? Maanake akikushinda mvute mwenzio.
Lakini na ninapewa na mie nilovutwa.
Ni afadhali hakumvuta suruali.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf. Tukutane kesho sana wakati kama leo.
Mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, nyote mlale unono.